Na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Wapeni amina waimbaji.
Amina.
Wimbo wao umebariki sana sana, una mvuto.
Amina.
Pia naomba sana pia mwapeni amina.
Amina.
Kwa kweli jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Na Mungu awabariki washiriki wote kwa sababu mnayo furaha.
Amen.
Mmefahamu wito wenu. Mungu awazidishie neema na amani.
Amina.
Kwa kweli ni furaha ya pekee. Kwa muda wa siku 6 Bwana ametulinda, amekuwa pamoja nasi na hatimaye tumepata neema kushiriki baraka ya siku ya leo. Ni upendo wa pekee Mungu aliotupatia. Kwa sababu hiyo tunastahili kumshukuru sana. Tufumbe macho tuombe tunapoenda kupata neno kwa ufupi. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe unatupenda. Asante kwa washiriki wote wa kanisa la Rugese. Umewapatia kibali cha siku ya leo kufika kwa furaha na kwa moyo wa kupenda kwa ajili ya kuletea shukrani za pekee kwa mema uliowatendea kwa muda wa siku 6. Tuko mbele zako sasa kwa ajili ya kukushukuru, tukiomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi. Bariki kila mmoja mmoja aliyehudhuria ibada ya leo, akapate neema yako ya pekee, akapate uponyaji wa kiroho na kimwili.
Amina.
Tunajikabidhi kwako kwa muda huu tukiomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nipende kuwaalika tupate somo kutoka kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 6 fungu la kwanza. Msomaji utasoma hadi fungu la 4.
Neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
Kisha wana manabii wakamwambia Elisha,
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha,
angalia basi,
angalia basi,
mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu.
Angalia mahali tukaapo hapa mbele yetu ni padogo.
Ndio. Basi twende mpaka Yordani.
Basi twende mpaka Yordani.
Twakuomba,
tunakuomba
tutwae huko kila mtu mti mmoja,
kila mtu twende huko tukatwae mti mmoja mmoja,
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Tukajifanyie mahali pa kukaa.
Akajibu,
Akajibu,
haya nendeni.
Akajibu, basi haya nendeni.
Mmoja wao akasema,
Mmoja wao akasema, tunakusihi mtumishi wa Mungu uwe radhi, tunakusihi
uwe radhi, basi nakusihi, uende pamoja na watumishi wako.
Uende pamoja na watumishi wako.
Akajibu, nitakwenda.
Naye akajibu, nitakwenda.
Basi akaenda pamoja nao.
Yule mtumishi wa Mungu akaenda pamoja nao.
Nao walipofika Yordani,
Walipofika Yordani Wakakata miti.
wakakata miti.
Bwana pewe sifa.
Amina.
Hawa ni waumini wacha Mungu walioteuliwa na Mungu, wakikutanika katika kumtukuza Mungu, wakasema kwamba hapa tunapokaa hapatutoshi, tunaomba mtumishi wa Mungu twende Yordani tukakate miti, tujenge kivuli kikubwa mahali pa kukutania. Naye mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia kwamba haya nendeni. Wakamwambia tunakusihi mtumishi wa Mungu twende pamoja na wewe. Akawaambia niko tayari, nitakwenda nanyi. Nao wakateremka Yordani wakakata miti. Wito wetu watu wa Mungu, tumeitwa, tunahitaji kukata miti tujenge mahali pa kukutania. Tunaona hapo juu tuna matundu matundu hayo, miti yetu tunaikata ni kuweka dirisha mmoja, kila mtu mmoja mmoja akakate mti. Kwa hiyo walienda, walikubaliana, na sisi kanisa la Rugese tunakubaliana tu, kila mmoja akate mti, tuweke kila mmoja. Fikiria utaweka kitu gani katika dirisha hilo. Angalia juu, haya matundu ya wazi, tukiweka vioo, kila anayepita anasema anaona picha ya Yesu, kila anayepita anaona picha ya Yesu. Haleluya!
Amina.
Kwa sababu ukijenga jengo ni uinjilisti moja wapo. Kila anayepita kwa mbali kusema kwamba lile ni kanisa la wacha Mungu waenda mbinguni.
Amina. Amina.
Akiona kioo kwenye kioo akiona picha yake, anaiona picha ya Yesu. Wametengeneza watu wa Yesu. Haleluya!
Amina.
Sasa kila mmoja mmoja anahitaji kuionyesha picha ya Yesu Katika maeneo haya ya jengo letu. Bwana wabariki sana.
Amen.
Kama ndio hitaji lako kuionyesha picha ya Yesu katika kanisa hili la Lugese, simama tuombe na wewe na mzee wa kanisa Godiani. Hitaji lako, simama tuombe na wewe. Mtumishi wa Mungu, karibu kwa ombi.
Tunakushukuru Mungu Baba wa mbinguni kwa mibaraka yako katika sabato ya leo. Umekuwa nasi katika ibada hii, na sasa tunafikia wakati ambapo umeongea nasi kupitia neno ambalo limeletwa na mtumishi wako katika uinjilisti wa kufanya kwa upande wa jengo. Ninakusihi na kukuomba katika hii sabato ya huduma kwa jambo hili ambalo tumelisikia na tumejifunza. Kwa mfano ule ule wa manabii, ilikuwa ni jukumu lao kujenga ili waweze kupata nafasi ya kutukuza. Nasi tunajiweka mikononi mwako katika neno hili, andaa mioyo yetu kwa ajili ya kutumikia, kwa ajili ya kujenga jengo.
Amen.
Lakini zaidi, jengo hili litakapokamilika likawe tukufu mbele zako na injili yako ikaweze kuhubiriwa.
Amina.
Asante kwa neema kubwa ambayo inatenda katika maisha yetu. Tunaomba utujalie tena katika sabato ya leo kuendelea kuwa pamoja nasi tutakapopumzika na kurudi kuendelea na vipindi. Endelea kuwa pamoja nasi.
Amina.
Tunaomba katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Tuisimame tuhitimishe na wimbo wa namba 107, ule ubeti wa mwisho. Mwimbishaji karibu. Huu ndio utakuwa mwisho wetu wa ibada. 107, ule beti la mwisho. Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, ndipo Bwana nitume.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huu ndio mwisho wa ibada ya leo. Watu wengi wanaenda nyumbani, wanaenda jumla, lakini kuna vipindi hapo jioni, kuna kaa na familia, lakini kuna uimbaji, kuna vipindi vya idara. Usiende ukalala, bali rudi. Leo ni siku ya kutafakari maandiko matakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tunapoahirisha, tumesimama tupate ombi. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umekuwa nasi mwanzo wa vipindi vyetu hadi mpaka sasa tunapohitimisha. Jina lako litukuzwe.
Amen.
Tujalie kutupatia afya tena ya kurudi kuendelea na kujifunza ukuu wako, kwani tunaomba na kuamini katika jina lake Yesu.
Amen.
Amina.